Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Asante kwa kutupa namba moja katika kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikujuze taarifa zote kupitia sehemu moja tu. Hapa ni Dream Online TV, we live, we love. Yupo huru ndio unaweza kusema kufuatia meneja anayemsimamia kipa huyo, namzungumzia Beno Kakolanya, Suleiman Harub, kuweka wazi kuwa timu yeyote inayomhitaji mchezaji huyo, mteja wake huyo, iende kamsajili. Beno Kakolanya ambaye aligoma kuendelea na Yanga tangu mzunguko wa kwanza wa ligi kwa sababu ya kudai baadhi ya haki zake za msingi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Harubu amesema kuwa kwa sasa Kakolanya na Yanga wote wapo kwenye mchakato wa kuachana, na hivyo kama kuna timu zinahitaji huduma yake basi zipeleke ofa kwake kwa ajili ya mazungumzo. Kama kuna timu inamhitaji Kakolanya walete ofa yao ili tuweze kuzungumza na kuweka wazi, tuwasiliane, tuwasikilize, kwani upande wa Yanga na upande wa Kakolanya wote wanafanya taratibu za kisheria za kuachana na tunaweza kufanya mazungumzo ya awali na klabu yoyote. Swala la kisheria litakapokamilika basi tutamalizana. Pia ameongeza kuwa kwa sasa wanasubiri majibu kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuhusu barua iliyopelekwa kwa mwanasheria wa Kakolanya kuhusu kuvunjwa kwa mkataba wa kipa huyo. Kakolanya kwa sasa anajifua kama kawa baada ya kushinda michezo mitatu bila kuruhusu bao kwa mlinda mlango wa Simba Aishi Salum Manula. Rekodi ya michezo dhidi ya mwadui Yanga African Lyon ilitibuliwa. Frankie Damayo ambaye amekuwa ni super sub wa kuingia na kuichukua nafasi ya Joseph Mahundi alizima ndoto za Manula za kuendelea ubabe wake huko langoni bila kufungwa. Dakika 81 baada ya mshambuliaji Donald Dombo Ngoma kumzungushia anavyopenda Paul Bukaba, aliacha pasi murua iliyotua miguuni mwa Donald Dombo Ngoma bila ajizi, aliachia shuti kali. Shuti hilo ambalo liliwashangaza Manula na mashabiki wa Simba ligonga kwenye mstari wa goli likarejea ndani ya uwanja baada ya kugonga mwamba likatua na Obrey Chirwa ambaye kichwa chake kilipaa mawinguni. Manula alifungwa baada ya kucheza mechi tatu mfululizo bila kufungwa ambazo ni sawa na dakika 280 ambazo aliweza kuonesha umahiri wake Tanzania 1. Lakini sambamba na hiyo ipo taarifa kumhusu Manula ambako haya ameyazungumza Haji Sunday Manara, yepi ambayo nadhani ameweza kuzungumza hili yakiwa ni kwa mujibu wa Haji Sunday Manara ambako ameandika kipa namba moja wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula na beki Serge Pascal Wawa wamefanikiwa kuiongoza timu yao kuruhusu mabao 6 katika mechi 18 zilizopita. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa Manula ana uhakika wa kutoa tena nafasi ya mlinda mlango bora wa ligi kuu msimu huu. Ikiwa hii ni moja kati ya yale ambayo Manara ameandika yakisomeka kama ambavyo yanaonekana hivi kwamba Aishi Salumu Manula na Serge Pascal Wawa waliongoza safu ya ulinzi ya Simba ambayo so far imeruhusu goli 6 katika mechi 18 za ligi kuu. Pia Aishi anaongoza kwa clean sheet nyingi kupitia makipa wote wa Premier League. So far no doubt atashinda tuzo ya 4 mfululizo ya kipa bora nchi hii, ameandika akiwatagi Aishi Salum Manula pamoja na Wawa Serge ama Pascal Serge Wawa, ambako yeye sasa anaitwa mwalimu mkuu wa ulinzi wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novat, sina la kutia neno hapo, labda wewe uache maoni yako kuhusiana na chochote kitu kuhusiana na goalkeeper Beno Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula ambako ameweza kuzungumza kunako story hii. Ndani ya story hii kuna story mbili ambazo unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na chochote ambacho kimeweza kujiri, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zote mbalimbali ambazo zingali zinajiri hapa nchini.
Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hakikisha pia una comment, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, lakini pia usisahau kuwakaribisha wengine kuweza kufuatilia chaneli yetu ya Dream Online TV kusema kupata taarifa zote sahihi bila wasiwasi wa aina yoyote. Mimi naitwa Kevin Novat kwa mara nyingine tena, karibu kunako Instagram yangu tuweze kuwasiliana, andika hati Kevin Novat, then tunakutana moja kwa moja, lakini pia usisahau kutufollow kunako akaunti yetu ya Dream Online TV and on Instagram, then tukakutana pale katika taarifa mbalimbali na headlines na updates kibao ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.